Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Moja ya vipindi ambavyo vinafanya poa zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni Cook with WEMA SEPETU, ambacho kwa siku ya jana alikuwepo mtu mzima JUMA LOKOLE. Bwana JUMA LOKOLE na WEMA SEPETU ni watu ambao wana ukaribu wa hali ya juu sana, na hivyo basi ilikuwa ni jambo la kawaida zaidi kuweza kumuona JUMA LOKOLE anaweza kuungana na WEMA katika kusupport kipindi hicho, na kipindi hicho kimekuwa kikizungumzia mambo mengi zaidi, lakini pia vile vile ni moja kama ya interview, lakini pia vile vile watu wanaonesha ujuzi wao jinsi ya kuweza kupika na vitu vingine kama hivyo. Lakini ndani ya kipindi hicho naweza nikasema jana kuna vitu ambavyo viliweza kujulikana, lakini moja ya vitu ambavyo kiukweli hukuweza kudhania ni vile ambavyo JUMA LOKOLE hawapendi. Kuna watu amefunguka live kabisa. Mimi nimekuwa nikimpenda sana JUMA LOKOLE kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anaongea ukweli, hapendi kupepesa pepesa macho, na hivyo basi direct hiki hapendi basi anazungumza. Na alihojiwa, je, kati ya watu ambao hawapendi hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, na JUMA LOKOLE alifunguka kama ifuatavyo. Lakini kabla ya yote naweza nikasema kwamba kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia, lakini pia vile vile mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana JUMA LOKOLE amefunguka na kusema kwamba baada ya kuhojiwa tu, je, ni watu gani ambao hawakubali kwa hapa nchini Tanzania, JUMA LOKOLE alienda direct na kusema kwamba Hamisa Mobetto ni mtu ambaye hamkubali hata kidogo. Lakini baada ya hapo akasema ukitoka nje ya mipaka ya Tanzania kuna mtu kama Mange Kimambi ambaye yupo huko nchini Marekani. Kienda kipande cha 254 ambapo ni Kenya, alisema kwamba hampendi au hapatani kabisa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. WEMA alimuuliza, je, inakuwaje kwa upande wa ZARI? Akasema kwamba huko usimgusie kabisa. Lakini hapo hapo aliongeza na kusema kwamba ishu nzima ya Tanasha, akasema mbona kama ulikuwa na mahusiano naye na mimi natambua wewe na Tanasha ni watu ambao ni mabesti, mmekuwa mkisapotiana katika harakati zenu. JUMA LOKOLE alijibu kwa kusema kiru kiru kiru, kwa nini unaniletea maneno ambayo mimi hata mwenyewe siyafahamu? Lini uliwahi kuona mimi nina mahusiano ya karibu na Tanasha, licha ya kwamba ameweza kuwa na mtoto kwa maana ya kuwa mzazi mwenzake na bosi wake, lakini pia vile vile mtu wake wa karibu kabisa, maana ya Diamond Platnumz. Lakini akaenda moja kwa moja mpaka nchini Afrika ya Kusini, huko usimgusie kabisa, na anakwambia yupo tayari kwa ajili ya kumuunganisha ZARI na WEMA wakawa kitu kimoja, ila sio hao wengine. Na akamuuliza pia vile vile inakuwaje wewe WEMA? Yeye kwa upande wake alisema kwamba ana maelewano mazuri, lakini pia vile vile huwa anampenda sana Tanasha Donna Oketch ambaye yupo huko nchini Kenya. JUMA LOKOLE alimuuliza, je, inakuwaje unampenda mtu ambaye ni mke mwenzio yule? WEMA alijibu na kusema kwamba hapana, ilikuwa zamani lakini si kwa sasa. Hivyo basi ikatosha kuonesha kabisa kwamba JUMA LOKOLE kwa wale wanawake watatu ambao ameweza kuzaa nao mtu mzima Diamond Platnumz, kwa maana ya Hamisa Mobetto, ya Tanasha Donna Oketch na bibie ZARI Hassan ZARI the Boss Lady, hao wawili JUMA LOKOLE anakili na kusema kwamba hakubaliani nao na hapendani nao hata kidogo, na hawapendi kabisa. Hivyo basi itoshe kufahamika hivyo. Lakini kwa upande wa bibie ZARI the Boss Lady, JUMA LOKOLE humwambii kitu. Hiyo ilikuwa ni Cook with WEMA SEPETU. Moja kwa moja sasa tukaweza kujiuliza maswali mengi. Je, ni kwa nini hapatani na Tanasha Donna? Au lile jambo la Tanasha Donna kuwa na ukaribu na Mwijaku limeweza kusababisha mambo hayo yote? Kiukweli, ukweli wenyewe anaujua JUMA LOKOLE, lakini jana aliishia kwa kusema hivyo, na mimi naweza nikasema mtu ni vyema ukawa mkweli na usipende sana kupepesa macho au kuzunguka zunguka katika utoaji wako wa maneno. Kuwa mtu ambaye anazungumza ukweli direct ili jambo hilo liweze kuwa zuri zaidi. Kwa hivyo naweza nikasema hapo hawakuishia hapo, waliendelea pia kwa kusema hivi kwamba kuna safari inaonekana itakuwa ya kuelekea nchini Marekani. Hivyo basi JUMA LOKOLE, WEMA SEPETU na bila kumsahau mwanadada ZARI the Boss Lady, hao wote wataelekea huko. Sijajua ni kufanya nini. Hizo ni kutokana na taarifa za chini za kunyapia nyapia ambazo ziliweza kuzungumzwa jana. Lakini kiukweli JUMA LOKOLE ilionekana kabisa kwamba moja kwa moja anaweza kumpigia au pato au kumsogeza kidogo WEMA.
Ili aweze kumuelewa mwanadada Zari ambaye yupo huko nchini Afrika ya Kusini, lakini pia vile vile ni mama wa watoto wawili wa Diamond Platnumz na watoto wengine watatu wa marehemu Ivan Zedon Semwanga. Lakini kwa sasa naweza nikasema Zari amekuwa na mahusiano mazuri zaidi na Juma Lokole, kitu ambacho kiukweli kila mmoja kinamshangaza. Je, nini ambacho Juma Lokole amegundua mpaka kuamua kuongea direct kabisa bila kupepesa kitu chochote kile na bila kuogopa kitu chochote kwamba hampendi na hapendani na Hamisa Mobeto? Lakini tunatambua kabisa kwamba huyu pia ni mzazi mwenzake na Platnumz. Ina maana kwamba kama kweli kuna vitu ambavyo kutokana na maneno ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia vitu kwa undani zaidi, inasemekana kwamba kila ambacho anakizungumza Juma Lokole wakati mwingine huwa anakuwa ametumwa. Je, hili pia atakuwa ametumwa? Na kama ametumwa, basi kuna kitu ambacho kinaendelea, labda huenda hii ikawa ni ishara tosha ya kuendelea kuonesha kwamba mtu mzima Platnumz Simba anakwenda huko nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kwenda kumuoa bibie Zari the Boss Lady. Jambo hilo ambalo kiukweli naweza nikasema mashabiki walikuwa na kiu kubwa zaidi ya kuweza kujua, lakini kutokana na issue ya jana ya Cook with Wema Sepetu, hatimaye sasa tumeweza kupata mwangaza kidogo, na mimi naweza nikasema kwa wataalamu wa mambo, hii inaweza ikawa ni njia sahihi kabisa ya watu kuanza kudadavua na kuweza kujua ukweli wote. Je, kuna nini hapa? Kwa sababu si kwa ujasiri ambao ameweza kuonesha Juma Lokole wa kuweza kuwakataa mashemeji zake wote wawili, kwa maana ya Tanasha Donna na Hamisa Mobeto. Lakini ukiachana na hivyo, Hamisa Mobeto naweza nikasema ni mtu wa nyumbani kabisa. Imekuwaje Juma Lokole akafanya hivyo? Hii inaweza ikawa ni ile ile ya Bisandra ambaye amekuwa hayupo na hakubaliani kabisa na jambo la Hamisa Mobeto kuweza kuwa na Platnumz, na ikaonekana kabisa kwamba labda hata mtoto yule Deilani ameweza kumkataa kabisa kwa sababu amekuwa yupo naye mbali kabisa, jambo ambalo linaleta maswali mengi na kuleta tafrani kubwa zaidi. Kiukweli mimi naweza nikasema kutokana na kipindi hicho cha jana, mambo mengi yameweza kugundulika, lakini ukweli utabaki pale pale. Kama kweli Juma Lokole ameamua kuzungumza ukweli kutoka moyoni ni jambo zuri, lakini pia vile vile kama alikuwa anatafuta kiki, basi kiki ameipata. Lakini moja kwa moja watu sasa wanakuwa wamepata jibu la swali lile ambalo wanasema kwamba kwa nini Platnumz inasemekana labda anakwenda kuoa nchini Afrika ya Kusini. Majibu yamepatikana jana, na hapa hapa Matukio Online TV tutakuletea mwendelezo wa kile ambacho ameweza kukizungumza Juma Lokole kwa siku ya jana pale ambapo alikuwa akifanyiwa interview na mwanadada Wema Isaac Sepetu, ambapo mimi naweza nikasema ni ubunifu wa hali ya juu wa kipindi hicho, na siku zilizopita tuliweza kuona mtu kama Alikiba na yeye akiwa hapo, lakini siku si nyingi, amini kabisa kwamba unaweza ukamkuta hata Platnumz mwenyewe Simba akawa hapo, jambo ambalo itakuwa ni jambo zuri, lakini pia vile vile itaonekana kabisa kwamba ameweza kutoa sapoti kubwa zaidi kwa mwanadada huyo katika kipindi chake hicho. Na jambo la Juma Lokole kuweza kumkutanisha Wema na Zari, wadau wanauliza pia hilo, na mimi naweza nikasema huenda ikawa kweli, kwa sababu kama Zari aliweza kumhakikishia Juma Lokole kuweza kukutana, hata hilo pia linawezekana. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section. Lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakumetisha kinoma noma.